Kuwa ndani kwa ajili ya kupokea hukumu kutoka kwa Jaji P. Kente kuhusiana na suala letu, masuala yaliyokuwa yakizungumzwa na kutolewa uamuzi ni masuala mawili. Suala la kwanza ni kwamba je, tunaruhusiwa kisheria kufungua kesi kwa njia ya uwakilishi, kwa maana wale wenzetu 7 kufungua kesi kwa ajili ya wenzetu 674. La pili ilikuwa je, kesi yetu ina uhalali ya kupewa zuio la mahakama ili nyumba zetu zisivunjwe mpaka kesi yetu ya msingi itakaposikilizwa. Kuhusu suala la kwanza, jaji amekubaliana kimsingi tuna haki ya kufungua kesi kwa njia ya uwakilishi. Ama kuhusu suala la pili, kwamba kupewa zuio serikali isivunje nyumba zetu mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, hukumu iliyotoka. Jaji amelitazama jambo hili kisheria, ameona kuna baadhi ya mapungufu, lakini ametoa siku 30, siku 60 kwamba serikali isiguse sehemu ile kwa muda wa siku 60 kuanzia leo tarehe 26 Januari mpaka tarehe 26 mwezi Machi, serikali isiliguse eneo lile. Wakati huo sisi kama walalamikaji au wenye maombi tukiweka taratibu na marekebisho, kama tutakuwa bado tuna nia kuendelea kuishitaki serikali, au kama tutaona hakuna nia kuendelea kuishtaki serikali, tunaondoka mabondeni, hiyo itakuwa ni juu yetu. Lakini kimsingi niseme tumepokea uamuzi wa mahakama kwamba serikali haitagusa eneo lile kwa muda wa zaidi wa siku 60, lakini na sisi tutakaa na mawakili wetu kuhakikisha tunatazama kesi yetu na kuangalia mapungufu yote ambayo jaji ameyasema na kuhakikisha tunaendelea na kesi yetu kabla ya kuisha siku 60 zilizowekwa za zuio. Niwaambie tu kwamba tupokee uamuzi huu wa mahakama kwa sababu nchi yetu inaendeshwa kisheria na tunakwenda kwa maamuzi ya kisheria. Tupokee uamuzi huu wa mahakama wa jaji, lakini mimi kama mbunge wenu pamoja na wanasheria wetu tutahakikisha tunafungua kesi yetu ya msingi kuhakikisha haki zetu zinapatikana.
Sawa sawa.
Lengine, kwa kuwa mahakama imeshaamua na mimi kwa sababu ni mbunge na nilitoka Dodoma kuja kwa ajili ya jambo hili na ninaondoka leo usiku kwenda tena Dodoma. Vita vya jambo hili tutahamishia katika ukumbi wa Bunge kuhakikisha haki zetu za msingi. La mwisho, niwaombeni mrudi nyumbani kwa amani na salama, bila kuwa na makundi, bila kuzuia njia, kuzuia magari. Lakini mnisubiri, bunge tunamaliza tarehe 5 mwezi wa pili. Nikirudi tutaitana kuja kuzungumza tumefikia wapi.
Tumekuja na hatua gani kuhakikisha haki zetu zote zinapatikana bila kudhulumiwa mtu hata mmoja.